Kwenye chat hapo uandike kama nasikika ili tuendelee. Nasikika jamani? All right, all right. Um, habari za jioni once again. Kwa majina naitwa Rohini Chudasama, recognized manager kwenye marketing plan ya kampuni yetu ya Forever. And today nina kazi fupi kwa sababu hii kazi ambayo naenda kuifanya au training ambayo naenda kuifanya itahitaji more of action after what I've shared. So mimi kazi yangu ni fupi, naamini baada ya hapa wewe unayenisikiliza ndo utakuwa una kazi kubwa zaidi. So kwa kuanza kabisa today topic yetu ni strategies to increase sales in December. Mara nyingi na watu wengi sana, I remember juzi pia nilikuwa nimekaa somewhere, mtu akawa anasema December inaingia hivyo, tusipojipanga mambo yatakuwa magumu. And hii waga ni mentality ya watu wengi sana kwamba mwezi Disemba kwa kuwa ni msimu wa holiday, kwa hiyo biashara huwaga ni ngumu, lakini kiukweli wanakuambia 20 to 40% ya mauzo ya retail businesses kila mwaka inafanyika kwenye miezi miwili ya mwisho ya mwaka, namaanisha Novemba pamoja na Disemba. Sasa wewe ambao unafanya biashara ya mauzo retail business and then uanze kukaa ukawaza kwamba Disemba ni mwezi mgumu, maana yake ni wewe tu umechagua Disemba iwe hivyo, au ni wewe tu umechagua kuona Disemba kwa jicho hilo. Lakini Disemba, Novemba au mwisho wa mwaka can be a great time ya sisi kama wafanyabiashara kuweza kutengeneza good profit, kwa sababu kipindi cha holiday watu wako tayari kuspend. Kiukweli people are ready to spend during holidays, na watu wengi waga wana save pesa kwa ajili ya matumizi ya Disemba. Kinachotofautisha sasa, kitakachotofautisha wewe na yule retailer au na yule mfanyabiashara ambaye atatengeneza good profit kipindi hichi cha holiday ni utavyoenda kujiposition huko nje kwenye market, utavyoenda kujiposition kwa watu wako, utavyoenda pia kujiposition hata kwa wale wateja wako wa kila siku. Maana kama you won't be able to position yourself kwenye namna ambayo itavutia au kwenye namna ambayo itamfanya mtu atoe pesa kununua kutoka kwako, maana yake hata wale wateja wako wa kila siku wanaweza wasinunue bidhaa in December. So it's all about wewe mwenyewe utavyoenda kujiposition kipindi hichi cha msimu huu wa holiday. So it's time kuweza tu kubadilisha mtazamo wetu, namna gani unachukulia hichi kipindi kizima cha holidays. Wanakuambia the magic of December is not just in the season but in the opportunities ambayo inaleta. Focus on the potential ya huu mwezi. If you look for the negative utakutana nazo, ukiamua kutafuta positivity utakutana nazo nyingi mno mno ambazo zitakufanya uchekelee huu mwezi Disemba. So kwa kuanza kabisa kwenye points ambazo nitaenda kushare, cha kwanza kabisa, one way ambayo tunaweza tukaitumia ku increase sales kipindi hichi cha holiday season ni kwanza kufocus na zile strategies ambazo tayari tunazifahamu, tunaziita network marketing strategies ambazo huwa tunazitumia kwenye biashara on daily basis. Kwa mfano team competition. I do know kwenye lots of teams, watu wengi hapa tuna group zetu za timu, waga tunaekaga vile vi incentive vidogo vidogo kwa ajili ya timu, kwamba mtu akifanya CC moja wiki hii on Thursday labda we'll go for movies. Mtu akifanya hivi siku fulani, akifanya 4 CC tutafanya hivi au atafanya hivi atapata incentive hii. So cha kwanza kabisa before kwenda out there we need to start, kama ni motivation ianzie kwetu wenyewe kwenye level za team, kama ni inspiration ianzie kwetu wenyewe, tupeane sisi wenyewe sababu ya kuweza kutoka huko nje kwenda kutafuta hayo mauzo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tunaweza tukakifanya sisi kama FBOs, tunaweza tukaanza kwenye level ya team kufanya hizi team competitions au kutoa hizi team incentives, lakini pia kuna point ambayo leo nilipata pale asubuhi, nakumbuka Saidi alituma kuna posta alituma pale kwenye groups zetu hizi za Forever alituma pale, akawa ametuma Garcinia, nadhani kama sikosei, Garcinia na Lin, akaandika rafiki wa sikukuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunaweza tukatumia vitu kama hivyo, kwamba kwenye timu zetu tuhakikishe tuna run campaign, au kama sio kwenye team basi Forever at large hapa tulivyo, tukasema okay, tunaamua ku run campaign ya rafiki wa sikukuu. Kwa hiyo rafiki wa sikukuu ni wewe ambavyo utaenda kuidefine. Nimependa hilo neno rafiki wa sikukuu kwa sababu tupo kwenye msimu wa sikukuu. Kwa hiyo how do you want to define rafiki wa sikukuu? Inaweza ikawa kwa ajili ya watu ambao wamefocus na weight loss, wanaweza wakaamua ku run hii campaign on weight loss products kwa ajili ya ku Kuangalia wale wateja wao ambao wanataka ku maintain uzito during kipindi hichi cha holiday, lakini ambao wanataka kuendelea kupunguza uzito. Mtu anaweza akaamua kufocus na hiyo Garcinia maybe Lean au Ultra or any bidhaa ambayo ina focus na uzito. Lakini pia wewe ambaye umefocus na ngozi, pia Rafiki wa Sikukuu unaweza ukatumia, lakini ukarun a different campaign ya different products. Let's say kama ni ngozi, ukaamua kipindi hichi joto kali, everyone on holidays, watu wanaenda beach, watu wanaenda huko maeneo tofauti kutembea. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwenye Rafiki wa Sikukuu ukaamua kupromote bidhaa zako, ukatengeneza package yako ambayo na utaita Rafiki wa Sikukuu, lakini focusing on skin. Inaweza ikawa maybe ina sunscreen, inaweza ikawa maybe ina jelly tube, inaweza ikawa na cleanser, maybe bidhaa tatu kama hivyo ukazipromote. So one way ambayo tunaweza tukakuza sales ni kurun campaigns, lakini pia kurun team incentives. At the same time tunaweza tukafanya personalized follow up. Sasa hizi ni wale ambao wana downline pale, manake you need to sit with your downline, akupe list yake, pengine ana watu wake ambao anawaogopa, pengine ana watu wake ambao anadhani wao ukiongea nao pia, au ukampa pointi mbili tatu zinaweza zikamsaidia kuweza kufanyaje, kufanya follow up kwa hao wateja wake au watu ambao pengine hawajawahi kununua at all, wanaweza wakanunua kipindi hichi. Kwa hiyo tusiwaachie, especially kama labda ni assistant supervisor, ni mtu ambaye yupo kwenye biashara kwa muda mfupi, ukadhani kwamba whatever ambacho mimi nitaenda kushare ataweza ku catch up at once. Hapana, sidhani kama inaweza ikawa ni rahisi hivyo. Kwa hiyo cha kufanya sisi kama uplines, we need to sit na hawa watu kwamba anaweza kawa amesikiliza training hapa, lakini baada ya hapo tukae naye chini, akikwambia list ya watu wake, ukamsikiliza huyu ni mtu wa namna fulani namna fulani, unaweza ukamsaidia downline wako kuweza kutengeneza nini, kutengeneza package ambayo itaendana na huyo mtu wake, kutengeneza package ambayo itaendana pengine na umri wa huyo mtu, maybe lifestyle ya huyo mtu na vitu vya namna hiyo. Lakini pia una uwezo wa kutengeneza customized messages kwa ajili ya follow up for your team au for specific people. Kuna watu kadhaa kadhaa, mimi pia uwaga kuna ile tunatumaga broadcast. Kuna watu wangu ambao najua ni very potential lakini hawapo kwenye broadcast list, kwa sababu kuna namna uwaga nataka kucommunicate nao in a very personal level, yani kwamba nikicustomize message yake pale nitaweka jina lake, kuna vitu ambavyo nitaandika, najua huyu hivi ndo vitamgusa, lakini ile ya wote haitamgusa. Kwa hiyo we need to do that pia, lakini pia referrals ni kitu ambacho tunakitumia kwenye biashara yetu miaka yote, so we can also use it during kipindi hichi cha holiday, kwamba tunaweza tukawaambia wateja wetu kwamba akikupa referral ya mtu yoyote, mteja anatumia bidhaa, kumbuka, kama ni mteja manake ni mtu ambaye amekuwa akinunua bidhaa kwako more than mara mbili, amenunua mara tatu, mara nne, au ni mtu ambaye huwa anatumia consistently. Kwa hiyo ni mtu ambaye unahitaji kumwambia kwamba if you can refer me to watu wawili au watatu, rafiki zako wawili au hata mmoja ambaye you think anaweza akaenjoy hizi bidhaa au anaweza aka benefit from my products, mimi nitakupatia zawadi. Kwa hiyo hiyo pia tunaenda kuomba referrals kwa wateja wetu, lakini hii referral pia inaweza ika extend hata kutoka nje ya wateja. Rafiki zako ambao hawanunuagi bidhaa, wengine hawanunui kwa sababu zao tofauti tofauti, you can ask them to give you referral, ukamwambia okay, naomba referral ya mtu ambaye anaweza akatumia maybe program yetu ya uzito au bidhaa zetu za ngozi or any product ambayo unadhani unataka kuipromote, and then akikupa referral, ye unampa zawadi. So we can also use hii njia ambayo tayari tunaifahamu na ambayo huwa tunaitumia siku zote, but we can just tunaweza tukaitumia in a bigger way kwa kutoa zawadi kwa yule ambaye atakupa referral. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ni pop-up stores au pop-up tables. Sasa kipindi hichi cha holiday, kila sehemu, so many places kunakuwa kuna maonyesho tofauti tofauti, makanisani kuna maonyesho, sijui different communities waga wana labda fellowship community fulani waga wana maonyesho ambao wanafanya mwisho wa mwaka. So kipindi hicho waga kuna events nyingi sana zina happen all the entire of Tanzania, unakuta kuna a lot of events ambazo zinatokea. Kwa hiyo wewe ambaye ni mfanyabiashara, huu sio muda wewe kwenda kutembea pale na wewe kama mfanya shopping. It's time for you to make sales. Manake all you need to do is to stay alert. You need to stay alert all the time. Kama ni social media huko, nenda katafute, kwa sababu hizi event ambazo zinafanyika maeneo mengi sana uwaga ziko posted in social media, and that is how wao wana communicate na targeted customers, lakini pia vendors kuweza kuwapata kuja kwenye events zao. Kwa hiyo hakikisha unatafuta namna ya kuweza kujua hizi event zinafanyika wapi, zinafanyika siku gani, ili uweze ukalipia meza. Na hizi event huwaga ni very productive, na sio tu kwa muda huu ambao unaenda kwenye hizi event, zinakuwaga productive pia kwa kipindi kirefu, kwa sababu pale, kumbuka, you are going to be there physically. Ukiwa pale inakupa nafasi wewe ya kuconnect na watu on a personal level. Kwa hiyo utatoka pale umetoka na namba nyingi sana, ukiachana tu na wateja ambao watanunua bidhaa ukiwa pale. Na mara nyingi hizi event huwaga sio bei kubwa, huwaga ni 50,000 unakuta per table, ambako kwenye meza unakuta labda kuna viti viwili, au ni 100,000 unakuta viti vinne au viti viwili. Kwa hiyo you can always partner with your friend. I always love to partner na mtu mwingine, kwa sababu ukifika pale haui peke yako peke yako, unakuwa na mtu mwingine. Sometimes unakuta meza imevamiwa na a lot of people, so mkiwa wawili, huyu anaongea huku, huyu anaongea, huyu anaongea na watu wengine huku. You just need to know vitu gani vya msingi kuhakikisha uko navyo. Hakikisha kwanza meza yako inavutia. Yaani unajua unaweza ukaingia sehemu, there are so many vendors, kuna watu wanafanya biashara tofauti tofauti, but mtu anaweza akapiga jicho pale kwako akavutiwa tu kuja, although hajui nini kinaendelea kwenye meza yako, lakini muonekano wa meza yako unaweza ukamfanya au ukamvutia mtu kusogea pale ili kuweza kupata information ya nini una offer. So hakikisha unavyoenda kwenye hizi pop-up stores au pop-up events, you have a good looking kitambaa kama hivyo. Jamani, kiongozi Saidi anauza hivi vitambaa. So hakikisha you have one. Do not go kwenye events kama hizo bila kuwa na kitambaa kama hicho. Lakini pia pale ofisini unaweza ukaongea na manager wako akakusaidia kupata banners. Hakikisha you have enough products at the same time. Bidhaa kuwa nazo ni muhimu sana, ndio maana muhimu kuwa na stock. Kwa hiyo ukiwa na bidhaa za kutosha, you never know, unaweza ukauza hapo ukajikuta umeishiwa. So lazima uwe na bidhaa za kutosha, lakini hakikisha I hope ninavyoviongea hivi, naomba tuviandike kwa sababu havipo hapa. Naongelea vitu ambavyo vya muhimu kuwa navyo unavyokuwa kwenye hizo events. Uwe na meza yako vizuri imependeza, lakini uwe na notebook ambayo utarekodi namba. And I love to do this kwa sababu huwa inanisaidia kuweza kufanya follow up. Kuna mtu atakuja pale kwenye meza yako ata inquire about a certain product, okay, lakini hata kuwa na pesa ya kununua hapo au for some reason hataweza kununua at the spot. Kwa hiyo ukiwa na contact details pale, ukiwa na notebook ambayo inamruhusu whoever ana visit your table kuweza kuandika jina lake, lakini pia na namba ya simu, itakusaidia baadaye kuweza kufanya follow up. Lakini kuna wale ambao watanunua pale kwa pale, pia hakikisha unaandika, na kila unayeongea naye, baada tu umeongea naye ameandika namba yake, jina lake, tafuta a way you can note somewhere kwamba huyu niliongea naye kuhusu bidhaa fulani, ili unavyoenda kufanya follow up later, unavyojitambulisha utamkumbusha mliongelea kitu gani mlivyokuwa pale kwenye meza. Lakini pia hakikisha unakuwa na product brochures, uwe na vipeperushi unavyokuwa kwenye hizi events, kwa sababu kuna watu watakuja pale, they have no much time ya kukaa kuanza kujua all the products. Anaweza akawa interested na kitu kimoja, baka kanunua tu dawa meno, lakini akitoka pale ukampa kipeperushi, baadaye akaenda kuangalia huko kuna bidhaa za viungo, sijui bidhaa za kuongeza kinga ya mwili na vitu vya namna hiyo, anaweza akarudi tena kuwa mteja wako au anaweza akakutafuta kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vipeperushi inakuwa ni rahisi kuweza kwenda kuconnect na watu kwenye meza zingine. Personally nikiendaga kwenye hizi events, whoever, hata tukiwa watu wawili, mmoja kuna muda anakaa, mwingine utaenda kuzunguka unagawa vipeperushi vyako, baadaye ukirudi na mwingine anaenda anazunguka anagawa na vipeperushi at the same time. So pia uwe na vipeperushi, lakini kingine cha msingi kuwa nacho, uwe na kitabu cha bidhaa, product catalog. Ni muhimu sana kuwa nazo kwa sababu you won't have all the products maybe hapo mezani. Kwa hiyo ukiwa na product catalog unaweza ukawa uko na mazungumzo na mtu kuhusiana na bidhaa ambayo haipo hapo, maana kwenye mazungumzo you can always get carried away kutokana na conversation ambavyo inaendelea. Unaweza ukarefer back kwenye product catalog ambayo uko nayo, lakini pia best kama utaweza kuwa na hata few products ya kuweza kufanya mtu kutest, yani kujaribu. Kwa mfano Absorbent C, mimi napendaga kuwa na Absorbent C because ni one of the products pia na enjoy, na watu ukiwapa Absorbent C naona oh, najuaga hizi bidhaa kumbe ni chungu chungu na nini, lakini akila Absorbent C pale, ah, huyo basi tena ni wa kwako. Au zile gummies from Kenya, unaweza ukawa na product kama hizo pia kwa ajili ya mtu kutest, au hata aloe vera gel. So it's a great opportunity ya kuweza kucreate brand awareness, lakini pia kuweza kunetwork na watu tofauti tofauti, right? Lakini pia kingine ambacho tunaweza tukakifanya, tuka create holiday gift sets. You need to help your customers ku create hizi gift sets specifically kwa ajili ya holidays.
Na ndio maana unakuta mara nyingi sana, yani during the whole year January hadi huko November, uwaga ukuti labda tumeenda kufanya delivery au ukuti, yani watu wameenda kufanya delivery wameilembalemba bidhaa na vitu vya namna hiyo, lakini during kipindi hichi ni muhimu. So watu wengi sana they struggle, watu hawajui nini wawape ndugu zao, nini wawape wapendwa wao. So when you do this, manake unawasaidia kusave time, lakini pia you make it easy for them. When you make it easy for them, they'll also be willing kuweza kuendelea kufanya kazi na wewe. Sasa unapo create holiday gifts, manake let's say mtu anataka kumgift mama yake, manake you need to see tuende uwaze sasa. Elisa akikupa mawili matatu kuhusiana na mama yake, mi hapo nimeandika kwa mfano zawadi ya mama kitenge labda na Vitalize Women. Maybe mama hapendi kuvaa vitenge, you see. So mtu akikupa mawili matatu, always ukitaka kumtengenezea mtu a gift set, hakikisha anakuambia viwili vitatu kuhusiana na yule ambaye anataka kumgift, ili unavyoenda kutoa zawadi yule mpokeaji kule kweli yani akaifeel ile zawadi kwamba this was for me. Mtu hapendi kitenge, ukimpelekea kitenge, yani itaonekana ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo akikupa mawili matatu kuhusiana na yule mtu, itakuwa ni rahisi kwako kuweza kufanyaje, kuweza kupersonalize a gift set kwa ajili ya mpendwa wake. Kwa mfano mama, hapo nimeongelea kitenge, labda mtu anataka kumgift mume wake, maybe a tie set, Gentleman's Pride pamoja na Multimaka, mtu anataka kumpa girlfriend wake maybe bouquet ya maua, set ile ya Sonia kit, lakini pia a pair of shoes. So either wewe unaweza ukaenda kumsaidia mteja wako kufanya shopping ya hivi vitu vyote, which pia I highly recommend, kwa sababu mpaka mtu ameshindwa kuwaza nini amnunulie au maybe hana muda enough wa kufanya hivyo vitu vyote, wewe ukiweza kufanya utakuwa umemrahisishia pia, na yule mtu ataona ume add value kubwa sana kwake apart from yeye kulipia ile Sonia kit ambayo ipo kwenye ile package. So you can be open to do this, na hii nadhani inalipa pia zaidi during this time. Lakini pia tunaweza tuka create exclusive offers. Okay? Now creating exclusive offers, unakuwa unaweka offer ambayo inaamsha fulani. Unajua ukisema kwamba let's say hapo kuna message nimeandika ambayo unaweza ukaitumia pia like a caption, 10 days to Christmas, let me handle the wrapping for you. Manake unaenda kumsaidia mtu kuwrap nini? Kuwrap zawadi. Kwa sababu let's say ni kama ile post ile ni ile, I mean point iliyotoka hapo ni una create the entire set. Hapo unaenda kuwrap including pia yani whatever bidhaa anaenda kununua from you. Hanunui akachukua tu hivyo hivyo. Manake every bidhaa ambayo utanunua this time around utaiwrap. Utaiwrap yani ionekane vizuri, ionekane kama ni zawadi. Lakini hichi kitu kwa nini nimesema exclusive offer? Hautaki kuweka kwa muda mrefu. When you put an offer kwa muda mrefu ina lose value at all. Yani inakuwa haina value. Yani mtu ukimwambia this December tuna offer, tunaenda kukufanyia wrapping the whole of December. Yani mtu anakuwa hapati uharaka wa kwa nini aanze kuja kununua saizi wakati hii ofa bado ipo hadi mwisho wa mwaka, I mean hadi mwisho wa mwezi wa Disemba. So ukiweka hii kwa kipindi fulani, let's say maybe over the weekend, this whole week tutakuwa tuna handle the wrapping of the products ambazo utanunua. Kwa hiyo mtu inampa sababu ya kwa nini anahitaji kufanya au kufanya hayo manunuzi kwa muda huo ambaye amekutana na posti yako au kwa muda huo ambao wewe umemtumia message au una promote hiyo ofa yako. So ni muhimu sana kuhakikisha ofa ambazo unaenda kuziweka zipe time limit, yani nyingi sana zinahitaji kuwa na time limit ili mtu asiichukulie poa au asiichukulie kwamba itakuwepo itakuwepo itakuwepo. Mwisho wa siku mtu ana change, it's easy mtu kubadilisha mawazo yake akakutana na kitu kingine akaamua kununua vitu vingine. Kwa hiyo this is just a message ambayo nimeitengeneza, unaweza ukaitumia 10 days to Christmas, let me handle the wrapping. So unaweza uka screenshot this holiday season, make gift giving stress free. For the next 10 days, every product you buy from me will come beautifully and perfectly wrapped, ready to go straight under the tree. Yani mtu anaona okay. So hapa hata nikisema namnunulia mama yangu, hata kama namnunuliaga bidhaa kila siku, this time around anaenda kumpa kama zawadi. Hurry, time is ticking and so are these festive offers. Don't wait. Let's make this Christmas extra special for your loved ones. Kwa hiyo hakikisha each and every offer you give iwe ina time limit. Lakini pia tunaweza tuka create gift vouchers. A lot of retail businesses huko nje wanatumia gift vouchers. So it's good sometimes to be different. You know, It's good kuwa tofauti na watu wengine. Hapa ninavyoviongea pengine 80%, 90% ya ambao tunasikiliza sasa hivi hawatafanya. Basi wewe ambao unasikiliza, wewe mmoja, jitoe ufanye, kwa sababu I know maybe 80% hawatafanya hii ya gift voucher, kwa sababu inahitaji extra ujitoe, kwa sababu hapo unaenda kuinvest pesa kuweza kutengeneza hii gift voucher. Unahitaji pesa kuweza kuprint hiyo gift voucher. So unaweza ukaamua kufanya kitu kama hivi. Hizi ni, they are very good deals and they don't only guarantee someone will spend hiyo pesa kwenye product zako. Yani it's a sure deal kwamba mtu akishanunua gift voucher kwako amelipia pengine 50,000 pap, au una gift voucher 150,000 pap amelipia, you know for sure hiyo pesa lazima ije tu kachukua bidhaa, kwa sababu pesa ashakupa, umempa gift voucher, yani lazima mtu aje kuchukua bidhaa, una uhakika wa hicho. So you can run this pia kwa period ambayo unataka, either kama ni a week time, ni mwezi mzima, you can do gift voucher pia, you can do mwezi mzima, kwa sababu kumbuka mtu anashakupa pesa, yani before taking the voucher anakupa pesa. Sasa hizi vouchers zinafanyaje kazi kwa wewe ambaye haufahamu? Manake unatengeneza kitu hapo, ni hapo ziko kama mbili, hapo ni nyuma na mbele. Hapo kwenye nyeusi ni mbele inavyoonekana muonekano wake, hapo kwenye nyeupe ni muonekano wa nyuma, kwamba mtu anapokupa 150,000, ukimpa hii gift voucher, yeye pale ataenda kumpa whoever ambaye anataka kumpatia, ni rafiki yake, ni jirani yake, colleague wake, whoever. Kwa hiyo kwenye hiyo gift voucher, yule ambaye anaenda kupewa hii gift voucher ana uwezo wa kurudi kwako anytime between now to end of December kuja kuchukua bidhaa zenye thamani ya 150,000, ambayo voucher ni ya 150,000. Manake huyo mtu ana uwezo wa kuja kwako akachagua bidhaa yoyote yenye thamani jumla ifike 150,000. Kwa hiyo kumbuka, pesa ushalipwa at the beginning wakati unampa mnunuaji hii gift voucher. So that's another way ambayo inaweza ikatusaidia kuweza pia kuhakikisha tunafanya sales, na I think best time ni sasa hivi, watu bado wamepata mshahara wa Novemba, bado ni wa moto. Kwa hiyo tusisubiri katikati katikati huko, watu watakuwa tayari wana plans and siku zinavyozidi kusogea mtu anakuwa tayari anaanza kuplan vitu gani anaenda kufanya during the holidays. Kwa hiyo ukianza hivi vitu mapema, manake utakuwa tayari upo kwenye plan za yule mtu. Lakini kingine tunachoweza kufanya especially huko tunavyoenda online ni kutoa holiday giveaway au contest. Sasa reward your social media fans au customers au followers. Great way ya kuweza kuutilize social platforms ni kwa kurun social holiday giveaway. And who doesn't like free stuff, guys? Kila mtu anapenda, kila mtu akisikia kwamba utapata zawadi, hata wateja. I know for sure kuna mteja wako ukimpelekeaga bidhaa ukamwongezea labda kadawa ka meno hapo, dawa meno kama zawadi, anakuwa anafurahia. So kila mtu anapenda zawadi au kitu cha bure. Kwa hiyo pia tunaweza tukatumia holiday giveaway another way ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kuboost our sales. Not only to boost sales, itakusaidia pia itasaidia wewe kujulikana kwenye network ya mteja wako. Unajua sometimes huwa tunaserve wateja, kuna mteja unamserve miaka 2, 3, 4, but unamfahamu yeye kama yeye. Hujawahi kuwa connected na watu wengine because hujawahi kuomba referral au maybe umewahi kuomba but hujawahi kupata, but this time unampa a reason ya yeye kwenda kukupromote unknowingly. Pengine anaweza yeye kichwani asiwaze kwamba anaenda kukupromote, lakini that's how it is, anaenda kukupromote kwenye network yake. Okay, so this is another caption ambayo unaweza ukaitumia kwenye giveaway post yako. Unaweza ukaandaa a post ambayo unawaambia your followers, your customers or your fans huko social media kwamba unatoa giveaway. So simple as that, giveaway alert, share to win. Love using my products? Here's a chance to win big. Simply share why you enjoy them and how they made a difference for you. You're asking your customers, mtu ambaye tayari ashatumia bidhaa yako, kwamba a post a picture and a share, either ni picha, video, ashare kwa nini anatumia bidhaa and kitu gani cha tofauti anakipata au amekipata kwa kutumia bidhaa. So namna gani anaweza baada ya kupost kitu gani ambacho anaweza akakifanya ili sasa ndo awe ameingia kwenye shindano au kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mshindi wa giveaway. Unamwambia akiposti hiyo picha yake ahakikishe akishaandika caption kwa nini anapenda kutumia hiyo bidhaa au imemfanyia nini, ahakikishe na kutag. So by tagging you, wale watu wake wale network yake itakuona.
Okay, by tagging you. Kwa hiyo anaweza akatumia either kuna hashtag pia utampa ambayo mtu anaweza akaona hashtag something unique akaamua kubonyeza pale akakutana na wateja wako wengine tofauti ambao pia watakuwa wameingia kwenye hii giveaway contest. So manake bado watu wengine wataenda kukufahamu, itakujengea network mpya. Kwa hiyo unawaambia kwamba utaenda kuchagua randomly jinsi gani nani ataenda kushinda, cause I'm sure hatafanya mtu mmoja, atafanya wawili, watatu, wanne, watano. The more they do the better, cause utakuwa umewekwa kwenye nafasi ya kujulikana na watu wengine tofauti tofauti. So mteja pia akipata zawadi, na this is something exciting, ukiweka hivyo on your page, kuna mtu mwingine atatamani tu siku nyingine anunue bidhaa ili atumie na yeye siku moja aweze kushiriki kwenye giveaway kama hiyo. Kwa hiyo kumbuka, watu wanavyofanya hivyo, tafuta majina yao yote ya waloshiriki and then there is a website ambayo unaweza, nitashare baadaye kwenye group, website ambayo ukiweka pale majina ya hao watu wote ambao wameshiriki kwenye hiyo giveaway itakuchagulia mmoja randomly, lakini utaweka majina ya wale tu ambao wameweza kumeet vigezo. Kigezo ni kupost picha ambayo akiwa anatumia bidhaa and then akiwa akielezea kwa nini anaipenda au imemfanyia nini and then akikutag. Mtu akipost bila kukutag hajaingia kwenye hiyo giveaway. Mtu akapost bila kuelezea chochote hajaingia. Kwa hiyo unakuwa strict kwenye nini ulizoweka kwenye qualifications zako ulizoweka za mtu kuingia kwenye hiyo giveaway. Pia ukiwa strict inaleta even more value. Ukiwa strict inafanya mtu "Ah, okay, next time nitahakikisha na mtag." Kwa hiyo yani sio kitu tu ulifanya ili mradi, ulidhamiria kukifanya hivyo. Lakini kingine ambacho tunaweza tukakifanya, tukafanya personalization ya zawadi. So hii unaweza ukafanya kwenye corporate au at individual levels. So kwenye kupersonalize kwenye corporate, maybe sasa hivi as we are talking, best time kufanya, guys, best time to kufanya hichi kitu kwenye corporate ambazo maybe ni kampuni kubwa kubwa ni kwenye Novemba huko Oktoba, best time kuweza kujikusanya kuanza kuapproach hawa watu wenye makampuni makubwa, kwa sababu out of my experience watu wengi wenye kampuni kubwa kubwa unakuta wanakuwa washajipanga, hiyo ni budget ya Disemba, wanakuwa tayari wameiweka, wamejipanga vitu gani ambavyo wataenda kuwapa wateja wao, yani makampuni wanaenda kuwapa wateja wao au watu ambao huwa wana deal nao, their business partners or maybe hata wafanyakazi wao ambao wanafanya nao kazi hapo kwenye kampuni. So best time ni kuanza mapema Oktoba, Novemba, lakini pia nevertheless you can still do it now kwa sababu bado kuna kampuni zingine ambazo hawafanyi hichi kitu hata, yani they have never even done such a thing. Manake wewe unaweza ukawa ni mtu wa kwanza wa kwenda kuwa introduce kwenye kitu kama hivi. I know tuna wateja wetu wale VIP customers, yani tuna wateja wetu fulani hivi ambao ni ma CEOs, they are managers sehemu fulani fulani kwenye makampuni fulani, you can always talk to them and ukawaofa kitu kama hichi. Sasa hichi maana yake unawatengenezea au wao wenyewe wanakupa, pengine wana kitu ambacho kina symbolize their company au kina logo ya kampuni yao, kama wana t-shirts, maana yake wewe unachoenda kuongezea, unaongezea bidhaa zako ili pamoja wakichanganya na hivyo vitu ukiviwrap hapo, unatengeneza zawadi ambao wanaweza wakaenda kuwapa wateja wao au watu ambao huwa wana deal nao kwenye biashara zao. So you can do this kwenye kampuni especially. Don't focus na makampuni kama NMB na nini na nini at this time, pengine it is too late. So ili usikose kabisa, hakikisha sasa hivi unafuata zile kampuni ambazo sio kubwa sana. Hapa for sure unaweza ukapata hizi deal. Unajua ukipata hizo pakeji zako 12, ukapata pakeji 20, imagine asali 20, herbal tea huko Kenya zipo 20. Hizo ni CC tu nzuri, lakini profit nzuri umetengeneza. On top of that, kumbuka unavyowachaji sasa kwenye personalization, huchaji tu on products, unaweza ukachaji pia kwenye service ya kuweza kufanya wrapping. So unavyoenda kuwapa unawaambia bei kwa package. Huwaambii bei kwamba asali shilingi fulani na maybe herbal tea ni shilingi fulani, hapana. Unawapa bei as package moja itakosti shilingi fulani, package yani, so ukichukua total of 20 packages maybe moja kama inakosti maybe 150,000, ukichukua package 20, 150,000 mara 20, depending na nini ambacho umekiweka kwenye hizo packages. Hizi ni package ambazo zilikuwa za mteja wangu, alikuwa anagawa kwa wateja wake na yeye. Kwa hiyo nilimwekea tu asali, niliweka herbal tea, t-shirt zake, na hizi t-shirt mimi ndo nilimsaidia kufanya printing and everything. Hapo ndani niliweka some candies, nikaweka pia there was a chocolate pia nakumbuka hapo ndani kwenye hiyo Package. So you can do such a thing, lakini pia you can do this kwa individuals. Una personalize, mtu anataka kumpa mtu fulani zawadi, unaweza ukapersonalize zile Christmas cards, ukatengeneza kabisa kadi yenye maneno ambayo yeye anatamani kumwambia mtu wake, kama ni mama yake, kama ni ndugu, rafiki, whoever. So you can also customize vitu kama hivyo. Sasa kumbuka hivi vitu vyetu tunashare, hizi ni ideas ambazo sasa wewe ndo you need to take them out there kwa wale wateja wako kujua unafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo ukiwa na picha kama hizi ukaposti, maana yake mtu anapata idea kwamba okay, so this is what you can do for me as well, you know? So muhimu sasa wewe yani what matters the most hapa ni baada ya kujifunza hivi vitu ni how unaenda kuhakikisha watu wako wanaenda kupata hizi information. Lakini pia kingine ambacho tunaweza tukakifanya ni kupartner with a charity program au wewe mwenyewe pamoja na timu yako to create a charity program ambayo maybe half of the profit au asilimia fulani ya profit ambayo utatengeneza kwa kipindi maybe cha wiki moja au mwezi mzima itaenda kwenye charity. Holidays are time of giving and you can get involved by partnering na any charity programs huko nje, and best kuchagua zile ambazo ni local. Unajua ukimwambia mtu kwamba tunaenda maybe Ocean Road, yani mtu anakuwa na connect zaidi kuliko kumwambia sijui unaenda kufanya charity sehemu gani huko, you know? Kwa hiyo do it at a local au at a local at your local area. Lakini pia donating part of your profit is one of the best thing you can do. Kumbuka it's holiday season, sisi wenyewe tunataka hizo baraka za kuweza kutoa sadaka. Maybe inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kujichanga wewe peke yako kusema unaenda kutoa sadaka au kutoa mahitaji kwa wahitaji huko nje, but if you do it as a team ita boost sales. I remember hapa kwenye hii picha ni sisi as Elite tuliamua kufanya, and it was not even holiday season. Hii ilikuwa I think ilikuwa kama if not Valentine, something like that. So tukaamua tu kwamba okay, kwa wiki nzima every profit ambayo tutatengeneza asilimia kadhaa tunatoa kila mtu, maana ilikuwa ni kitu ambacho tumekubaliana as a team, tunatoa asilimia fulani, tunaenda kununua vitu tutapeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kilikuwa pale Magomeni. Kwa hiyo imagine when you're posting there, kuambia wateja wako kwamba jamani, mnunue bidhaa, and this time around you're not just buying product, but you're buying product kuweza kusupport a good cause. You're buying product kuweza kusababisha mtoto kusoma. You're buying product kuweza kusababisha mtoto kupata uniform. You're buying product kuweza kusaidia kitu fulani. So in our move pia watu wanakuwa even emotional attached to buying products at that time. Unaweza kukuta mtu alinunua bidhaa wiki iliyopita, but this time around you're running a campaign ya charity, mtu akaamua kununua tena kwa anajua part of the profit itaenda kwenye charity. And guys, when you decide to do this, hakikisha kweli part of the profit ambao umeamua, kwa sababu hata unajua ni vitu ambavyo unadhamiria kuvifanya. Kwa hiyo hata Mungu kabisa anakuwa anajua kabisa that kama ni 50% ya profit inaenda, wewe ukaminya ukapeleka 30%, it's not good yani. Ni kama ni dhambi ndo unabeba dhambi, unaweza kukuta mambo mengine hataenda. Kwa hiyo ukidhamiria kufanya hivi, ukiamua kupromote kitu kama hichi, then do it genuinely kabisa, hakikisha yani umeimaanisha kufanya hivyo, no matter utapata kiasi gani, you can always do something small. And if you partner na rafiki zako wengine, either ni FBOs of course, au maybe people in your own team, it's even best kwa sababu mtaenda kwa wingi na mtaweza kumake even a bigger impact. Lakini kingine tunaweza kukifanya ni kupartner na biashara zingine. Jamani, tusiwe tunakaa tu wenyewe wenyewe tukataka tu kuuza sisi wenyewe wenyewe. Kuna watu wengine huko ambao wanafanya biashara zao zina majina. Sisi tunajulikana, mimi kwa mfano labda watu wananijua mimi as Bebo kama Bebo, like na page yangu inaitwa BB Health Hub na nini ya bidhaa, lakini watu wananijua mimi kama Bebo yani. So when you decide to partner na mtu mwingine, let's say sasa kuna mtu ambaye anajulikana ni biashara yake fulani, labda ni saluni au ni spa, ukaenda pale ukaamua kuongea na yule mtu wa spa kwamba mimi nitakuletea wateja lakini utanipa kwa discount fulani. Kwa hiyo wewe unavyoenda kumuuzia mteja wako, let's say maybe Sonia kit, ukamwambia akinunua Sonia kit kwako ataenda kupata discount kiasi fulani kwenye kwenye saluni fulani au kwenye spa fulani. Guys, hiyo ita create not only kwamba utamove wateja, utamove mteja, lakini pia una create relationship na mtu mwingine na biashara nyingine ambaye, kumbuka, mtu mwenye spa, mwenye saluni ana wateja ambao ana uwezo wa kurecommend kuja kwako kununua bidhaa. Wengi sana wenye spa na saloon hawauzi bidhaa, unakuta wenyewe ni wanatumia bidhaa ambazo whatever they have pale. So wanakutana na mtu ana uhitaji wa kitu fulani, they can always recommend them kuja pia kwako. Kwa hiyo ukipartner au ukaamua kuhost event na hawa watu, it's good. Watu wanauza salad. Mi na mtu wangu ambaye anauza salad, waga mtu akiingia kwenye C9, kuna wengine watu ni mabachelor, wengine they are just too busy, hawezi wakakaa wakaanza kutengeneza sijui food day one, day two, sijui day ngapi. Kwa hiyo I always connect them kwa yule mtu wangu wa salad, na yeye pia waga ananipa watu wateja, kwa sababu watu wengi wanapenda kula clean. Unakuta wengine wapo kwenye process ya kupunguza uzito, kuna wengine wananunua salad kwake wako kwenye ku maintain uzito. Kwa hiyo unakuta kuna namna tuna collaborate kwa pamoja, so you can always do that. Watu wanauza nguo za gym. If you have a person you know, maybe a friend, this is the time kwamba you can do a small event ambao mnaweza mkaenda kushowcase, yeye ata showcase whatever she has, au mtu anafungua duka lake maybe la nguo za gym, ana showcase whatever they have, lakini naona showcase your product. Kwa pamoja you can always do something. So as I'm talking, I hope tunaanza kufikiria watu wetu ambao tunafahamu wana saluni, wana spa, pengine wanauza nguo za fitness, wana salad shops and stuff like that. Lakini kingine pia tunachoweza kufanya ni kuoffer freebies au kuoffer products, okay? Offering kitu for free, it's a great strategy. As I said mwanzoni, jamani, watu wanapenda vitu vya bure. You know? So mtu anaweza akanunua bidhaa, ukaamua kumpa bidhaa tena nyingine kama zawadi au ukaamua kumpa kitu kingine tofauti kabisa na bidhaa, lakini I prefer kumpa mtu kama nampa kitu cha tofauti, nampa kile ambacho kinaendana na bidhaa alizonunua. Yaani kwa mfano mtu kanunua, sasa hivi hatuna shaker kwenye C9, tukumbuke, hatuna tape measure, hatuna shaker kwenye C9. So this is a good time. Mtu akinunua C9 unamnunulia na shaker unamwekea, kwa sababu mteja usipomwekea pia shaker anaenda kuhangaika kutafuta huko chupa zozote huko mtaani. Kwa hiyo utamkuwa umemrahisishia, lakini labda mtu kanunua maybe C9 na F15 au amenunua tu maybe again C9 ukaamua kumpa free salad for 2 days. Kumbuka salad jamani, unauza salad portion ile ni 10,000. Ni kama umempa mtu ofa ya 20,000 au discount ya 20,000 kwa kumwambia kwamba ukichukua C9 ukianza on your first day and second day, ile meal yako ya day one na day two free foods, it's on me. On you, manake umeenda kuspend 20,000. Imagine kwenye faida yako ya laki na kitu ukatoa 20,000. It's not a bad thing, lakini kumbuka umeipromote kule, watu kibao wanaiona hicho kitu. Maybe a jade roller, zile roller za kama za kufanyia face massage, mtu akinunua your skincare products, or maybe a free sunscreen kwa mtu ambaye amenunua maybe amenunua serum, amenunua restoring cream, ukaamua kumpa sunscreen on top of the products ambazo amenunua. So mimi napenda kutoa bidhaa kwa sababu pia nikitoa bidhaa nampa mtu exposure to my other products, lakini pia it matters pia kwenye CC zako. And the same time, kwa tusisahau wale wateja wetu wa mara ya kwanza. Do not neglect your new customers. If you can retain your first time customers for long and give them a warm welcome, itakusaidia kuweza kuwa na sales za muda mrefu. Okay, so you can always maybe promote this could be another offer kwamba for anyone buying products from me for the first time atapata free delivery au free shipping kwa mtu ambaye yuko nje ya mkoa. And that could be your caption maybe. Siku zote when you're writing a caption, ili mtu aweze kuvutiwa, andika kitu ambacho kina move, yani unajua kitu ambacho akisoma okay, anapata kamshamsha. Wanasema hook ambayo inampa mshamsha. Your first order ships free because you deserve a hassle free start. They are starting to use your product for the first time. So you give them free delivery for their first order. Lakini pia maybe a free gift with purchase for your new customers. Shop with us for the first time and unwrap a little extra on us. Hivyo ndo vitu ambavyo this time around tunahitaji kuwa tunaviandika kwenye caption zetu huko tunapokuwa tuna promote bidhaa. Mimi nina kadi zangu hivi za thank you note ambazo huwaga nawapaga wateja wangu wa mara ya kwanza. Hizo kadi Akinunua mteja bidhaa kwa mara ya kwanza, ninapoenda kumfanyia delivery naweka hiyo thank you note ambayo pale chini nimemwandikia kwamba akifanya manunuzi yake ya pili atapata ofa akiwa anafanya manunuzi. Maanake akinunua bidhaa mara ya kwanza simpi chochote, yani ni mteja wa kwanza, nitampa bidhaa zake vile vile, lakini anapata ile note ambayo inamwambia ukirudi kununua bidhaa tena kwangu utapata kitu kingine extra. Kwa hiyo akija tena akanunua bidhaa kwangu, anajua kuna kitu anaenda kupata, kwa hiyo atarudi kwangu tu kununua tena bidhaa. Kwa hiyo hizo ninazo waga nazitumia siku zote, yani tangu kitambo huwa nazitumia hizo kwamba mteja akija kufanya manunuzi yake ya pili lazima nitampa bidhaa nyingine ya bure. Sasa ndo pale mteja kanunua Aloe Lip. Of course muda mwingine unajitoa. Nilikuwa na mteja wangu siku moja, yani yeye ni mteja wa Aloe Lip tu, and kuna siku nikaposti buy three or buy four get one, yani unajua mtu hey, na mimi nitapata, nikamwambia yeah, basi unajitoa tu unampa. Right? So you can do something like that, lakini pia tusisahau ku create content ambazo zinaendana na hii season. Kama tupo kwenye holiday season, jamani, as you can see, nimekaa hapa nionyeshe msisitizo, eh? Nimekaa mbele ya mabling bling yote hayo kuonesha msisitizo kwamba this time around tukae ki holiday na sisi, yani tusiwe tu serious, tukae pia ki holiday, kwamba tuanze ku brand page zetu zifanane pia na yani kama ni stories, maybe the whole page huwezi ukawa unaweka mambo ya ku bling bling all the time, lakini hakikisha your stories muda wote zimejaa pale post ambazo ziko festive themed posts, lakini pia your stories, reels ambazo unafanya. I know kipindi hichi cha holiday huwaga kuna zile reels ambazo zina trend zinaendana, labda kuna milio fulani ile ya Christmas, sijui, kuna vile vitu ambavyo vina trend kipindi cha holiday. So hakikisha reels zako pia unazo create, una create in such a way au reels una create ambazo zinaendana na season ambayo tuko nayo. So let's say una post a picture of yourself, mteja akanunua bidhaa, unamfanyia wrapping. Yani nakwambia this time around mteja akinunua bidhaa hakikisha unamwrapia basi hata kama kidogo tu, yani kidogo, isiwe tu kawaida kawaida umempelekea kwenye kale kamfuko ketu ka Forever. Hapana, kuna these gift bags nzuri sana nilinunua Nairobi. They are just amazing. Kwanza zina rangi nyekundu, nitapost pia picha. Yani you can always order from Nairobi. Mizigo I know kila siku watu tunatuma, tuna exchange bidhaa. You can also include hiyo order ya hizo gift bags. Yani inapendeza, unampelekea mteja hata kama hujawrap kule ndani mambo mengi. Ukiweka kwenye kile ki gift bag mtu anaona valued and it looks good kutembea nacho, hata mteja na anaweza akatembea nacho freely bila kuficha ficha. So maybe you're posting a picture of yourself ukiwa una wrap bidhaa za mteja, you can caption kitu kama "TikTok, the clock is ticking on holiday delivery, place your orders today." Yani let it be out there kwamba you are doing something this holiday season. Yani we wrap tu all the time, mteja amefanya hivi, wrap. Mteja anataka we just make it iwe too obvious kipindi hichi chote cha holiday. Lakini maybe you know oh, okay, hiyo nilikuwa naongelea maybe unafanya delivery kwa mteja, lakini ukiwa una wrap pia it's beginning to look a lot like Christmas. Sneak a peek, it's our holiday prep, like you're preparing something for the holidays for your customers. So ukiwa behind the scene, yani ndo kama hujui kuwrap ndo unajifunza posti, yani people, it's fun, yani watu watacheka and stuff like that. Uta connect pia na watu kwenye posti zako kule, mtu akikucheka na wewe utajibu, mtajibu, conversation itaanza, you never know mtaishia wapi. Kwa hiyo we keep on posting each and every time, lakini pia use more videos, tutumie video zaidi. Maneno maneno, kuandika macaption marefu, muda mwingine watu hawasomi. Most of the time watu hawasomi. One thing I've noticed, ukiandika captions watu wanaangalia picha. Ukiona pale kuna malike mengi, asilimia kubwa ya watu unakuta wamelike kwa sababu tu wamependa picha, umepiga pozi pale, umekaa kwenye location nzuri, umependeza au anything, mtu anaamua tu kulike. Lakini ukiweka video, mtu anasikiliza maneno yako, anakusikiliza wewe ulivyo mzuri, wewe ulivyopendeza, wewe unavyojipresent hivyo, lakini anasikiliza yale maneno anayapata. So use more of videos. Ukiamua kufanya hichi, go all in. Hapa nitatoa tu mfano wa video, this was last year.
Hi amazing people. As we all know, tuko kwenye msimu wa sikukuu ndo tunaanza, and I have an exciting news for you this time around. Kipindi hiki cha holiday nina ofa ambayo natoa kwa mtu yoyote ambaye atanunua package hii ya Sonia Skincare, perfect kwa ajili ya mtu mwenye combination skin pamoja na oily skin, atajipatia a free sunscreen. This is one of the best products ambayo ngozi yako inahitaji for your glow Ya ngozi, lakini pia kuhakikisha unalinda ngozi. At the same time, kwa mtu yoyote ambaye hii package ya Infinity, hii package ambayo inasaidia swala zima la
So you can record such simple videos na yani sio lazima iwe like umejipanga sana, kwa sababu ni maneno tunaongea kawaida sana. Okay?
Activator, lakini pia on top of that utapata sunscreen ya bure pia. Hii inakuja kama complimentary. Make sure you make your purchases mapema kabisa ili uweze
Sasa hapo nani hatonunua jamani? Infinite ukinunua sunscreen na activator on top unapata. So angalia na profit yako pale. So you can always gift kutokana na unajua kabisa imekaaje kaaje pale kwa upande wa mahesabu yako pia, okay? So yeah, kitu kama hicho record. Hata sometimes sio lazima iwe post ambayo umejipanga sana, just hata selfie, ile video fupi tu na rekodi kwamba mtu ukinunua hichi utapata kitu fulani, au ukinunua hichi utapata hichi, kitu kama hivyo. Tumia videos, lakini pia build customer loyalty au personalized gifts. Jamani, last but not least, tusisahau kumaintain wale wateja ambao tunao, wateja ambao they've been loyal customers to us kwa miaka nenda miaka rudi. Some small act of kindness itazidi kujenga relationship, itazidi kujenga bonds, lakini pia mteja ambaye ameridhika na huduma yako anaenda kuwa ambassador wa bidhaa zako huko nje, anaenda kuwa brand advocate wa bidhaa zako, lakini pia huduma yako. Sasa sisi tunawashauri watu kwenye corporate huko, wapeni zawadi, we can customize a gift for your loved ones, we can customize a gift for your customers. Let us customize hizi zawadi pia kwa watu wetu jamani. Kama mtu mteja wako yeye ananunuaga bidhaa kila mwezi, anakunywa aloe vera gel nne au aloe vera gel tatu mwaka mzima, hapo hajatumia na visupplement vingine vingine hivi, wewe kuna shida gani ya kumpa aloe vera gel moja kipindi hichi tu cha holiday? Moja kama zawadi, umeiwrap vizuri, aloe vera gel moja tu kama zawadi, sio mbaya. So let's do that. Tuwape pia wateja zetu ambao unajua huyu ni loyal customer, yaani mtu ambaye kabisa unajua hata ukitoa moyoni mwako nafsi iko nyeupe kabisa kwamba naenda kumpa zawadi, kwa sababu huyu mtu kama ni kuniungisha, kama ni kutumia bidhaa, anatumia bidhaa sana kutoka kwangu kila mwezi. So let us go out there, tuendelee kujenga kubond pia na wateja wetu, kwa sababu mteja ambaye una mahusiano naye, umebond naye, huyo ni mteja wako, lakini ni mtu ambaye ataendelea kukuletea watu au atakuconnect pia na watu wengine. Vitu vya kuconsider kwenye hivi vyote tulivyoviongea, cha kwanza kabisa ni kuwa budget conscious. Hakikisha unafanya mahesabu yako, okay? Ili hizo ofa unazozitoa, hakikisha hizo ofa of course ziwe valuable to your customers, lakini pia ziwe profitable kwako. Do not give an offer ambayo itakuminya. Do not give an offer ambayo mwisho wa siku wewe as mfanyabiashara huendi kupata chochote. Don't do that. Yani don't do kitu ambacho hakitaenda kukupa profit. Okay? Hata kama yani don't in, yani usifanye chochote, wewe piga, hakikisha unapiga mahesabu yako. Usione mimi nimesema sijui ukinunua C9 nitakupa sunscreen. Weka piga mahesabu yako, ukiona mimi sunscreen kwangu that is no. Mimi yani naona hapo nitakuwa nimejiminya sana faida yangu. Don't do that. Toa dawa ya meno. Usifanye kile ambacho mwingine kafanya. Wewe piga mahesabu yako. Your customers, your network is most probably very different from mine. Ni watu tofauti na kwangu. Kwa hiyo watu wako pengine hawataona hizi kwamba mimi natoa sunscreen, unaweza ukatoa dawa ya meno. Kwa hakikisha unapiga mahesabu, lakini pia do not overlook customer service. Okay? The more orders pia unapata kipindi hichi, na kumbuka maoda ya sasa hivi yana mambo mengi, mambo ya kuwrap, mambo ya kunini and everything. And mpaka sasa hivi unajua it's been miaka mingi tunafanya hizi training za holiday season. I know asilimia kubwa ya watu ambao tupo kwenye biashara sasa hivi kwa zaidi ya miaka miwili, maybe moja, tuna idea ya namna gani tunaweza tukawa tuna wrap hizi vitu. So kwa wewe mtu mpya, if you think you don't know, take help. Yani usiende don't go too much extra ukajiminya kwenda kumlipa, kwenda kulipa kule wapi pale Namanga, unajua inaweza kukukosti sana, especially kwamba ndo umeanza kwenye biashara sasa hivi na hiyo profit unaitaka. Chukua help, everyone is willing to help. Yani tafuta maybe your manager or whoever anaweza kukusaidia kufanya hizi wrapping. So hakikisha unakuwa genuinely concerned na wateja wako, sio kwa sababu tunataka tu kuuza in December so you give, mtu anataka chochote kile unampa mabidhaa tu ili mradi, yani ili mradi tu unampa. Hapana, kuwa concerned. Mtu anataka hichi, mpe hichi, minutes. Don't just do it kwa ajili ya kutengeneza profits. Lakini pia Let us do our best ku over deliver the service ambayo tunaenda kuofa kwa wateja. Tusiwe waongoongo, tusiseme tuna run jamani giveaway, watu wamekutagi huko, wamekutagi, wameposti, wameposti, alafu mwisho wa siku usirun the giveaway au mwisho wa siku mshindi huyo asipewe zawadi. Let us not do that. Mteja umemwambia ukinunua bidhaa unapata free delivery, unasubiri hadi upate oda zingine uunganishe unganishe oda nyingi za Arusha upeleke kwa pamoja. Mteja kanunua bidhaa yake leo, kisha kesho anapata bidhaa. Kama ulimwambia free delivery, that is, yani wewe hakikisha you over deliver. Usianze tena kuanza kuleta tabia za uongo uongo au ujanja ujanja, lakini keep your customer support service top notch. This time around unaenda kupromote maybe C9. Mteja kanunua C9, ndo ashanunua watu wanne watano kwa pamoja, wapo kwenye C9 on different days, lakini wapo kwenye, yani wote wanafanya C9. Huyu yuko day 2, huyu yuko day 3, huyu yuko day 6 and then yani usiwapotezee. Yani nachojaribu kusema ni kwamba tuhakikishe tunaweka service yetu the way tunaenda kusaidia hao wateja tuimaanishe. Okay, wateja wamekuwa wanaweza wakawa ni wengi sana during this time. If you think huwezi kuhandle, chukua msaada, mwambie upline, hebu mimi nisaidie, nisaidie huyu kuweza kumnaniliu kumguide, lakini kumbuka it's your business, so do it. Yani you can always kupangilia vitu vyako. Tusisahau mteja ndo kanunua, yani ndo umekuja kumjibu message yake, yuko kwenye C9 anakutumia chakula anachotaka kula, unakuja kumjibu message baada ya siku 2, utapoteza mteja. Mteja atatumia, baada ya hapo hatarudi tena kwako cause hakupata the service ambayo alikuwa anategemea. Alright? Lakini pia staili zangu okay.
Nine.
Lakini pia these are some gift hampers ideas ambazo tunaweza tukatumia maybe a cleanser, moisture. Hapo naomba tunaweza tuka screenshot just to save time. Okay, tunaweza tuka screenshot hizi. Hizi ni hampers ambazo unaweza ukazitengeneza. Kwenye hizi hampers unaweza usiweke only bidhaa, labda let's say Garcinia na aloe vera gel, weka ndani kitu kingine, maybe hata kamba ile ya kuruka, ile skipping rope ile. Mteja akinunua Garcinia gel unamwambia, yani kama anaenda kumpa labda mtu wake zawadi huko, yupo very conscious na uzito, unamwambia basi ongezea hapa na kamba, unampa mtu zawadi ambayo ina kitu kingine tena extra. So hiyo I hope tuna screenshot hapo. Lakini pia kingine, hizi ni picha ambazo tunaweza tukazitumia kuziposti. Most of us tunazo hizi picha, na kama unazihitaji, I think naomba kwa wote ambao tunazo hizi picha tuweze kuzituma kwenye group kusaidia wale ambao hawana hizi picha. So you can promote kwa kutumia hizi picha. Mteja akija kununua, hakikisha unamfanyia kitu kama hichi. Inaweza isiwe the exact the same thing, lakini you can do kitu ambacho kinaendana similar. Inaweza kawa kikapu kimetofautiana na hicho, maybe hicho kitaulo kimetofautiana rangi, but you can do something similar to this. So hizi ni posti ambazo ni za muhimu sana muda huu kuweza kuanza kuzitumia all over jamani, kwenye social media zetu, stories huko, tuziposti hizi posti kwa wingi zaidi, okay? Yeah. Na ukija kuangalia jamani, hivi vitu vimetumika hapa ni vya bei ndogo sana. Yaani hivi vikapu hivi tunavyoviona hapa, hivi vikapu ukienda kwenye ile supermarket ya Wachina pale Mikocheni, jamani tunavipata kwa bei ndogo sana, 4,000 4,000, 3,000 3,000 navipata vikapu, unapata 6,000 depending na ukubwa wa kikapu, lakini pia design ya vikapu. So ipo inaweza ika accommodate budget ya kila mmoja. Za 3,000 zipo, za 15,000 zipo, za 30,000 zipo, hadi za 1,000 zipo, hadi za 1,000 ukienda pale kwa Wachina zipo hadi za 1,000. Kwa hiyo inaweza ika accommodate budget yoyote ile, so usitafute excuse ya kusema oh, mimi hii faida yangu ni ndogo, oh, mimi hivi. Hapana, zipo hadi za 1,000. Okay jamani, such a thing. Hizo ribbons, ribbon wanauza sijui ni 1,000, 2,000, na hisi unapata ribbon 10 ndani. Hiyo ribbon hapo unaona ya gold kwenye hicho kikapu wanauza hizi karatasi kwenye hii picha ambayo ina Arctic Sea na Forever Kids. Hizi karatasi zinaitwa shredded papers, zinauzwa unakuta kipakti hivi kinauzwa sijui ni 4,000, 3,000, ndani zina vikaratasi vingi vingi vimekuwa shredded kama hivyo. Kwa hiyo bei ziko friendly kabisa, na especially kipindi hichi cha holiday, ukienda huko kwa Wachina, yani ni maofa tu kama yote. Ribbon I said bei ni ndogo, zinapatikana. Umeona hapo kwenye hicho kiboksi kimeongezewa hapo kuna champagne and then kuna hizo skincare products hapo, serum, kuna restoring cream na ile jade roller. Mtu unaweza ukampatia uka customize zawadi yake kama hapo ambavyo inaonekana. Okay, so these are just videos ambazo pia you can use them, use them Give it a good caption, kama caption ambazo nimeshare pale kwamba nipo I'm doing the holiday prep now. You can use hizi video. Watu wako hawajui kwamba huo mkono ni wa maneja Kamini, hawajui kabisa. Maneja Kamini ni FBO, wewe ni FBO, sisi we are working together, so tupo kwa pamoja tunafanya prep ya holiday. Kwa hiyo unaweza ukapost something like that, lakini hapo pia ni unajifunza namna gani vinatumika jamani. Ribbon inatumika hivyo, simple as that. Hilo box hapo la chini, I remember ilikuwa ni boxi, ilikuwa hata sio gift box, ilikuwa ni box ya viatu, viatu vipya, viatu vishavalika, kwa hiyo box haitumiki tena. Kwa hiyo box ya chini ilikuwa plain, haina maneno, so tumetumia kufungia zawadi. Kienda kwa mteja, it's of good quality box, so still. Kwa hiyo vitu vingine hata uendi kuspend pesa. Hivi vitaulo vinapatikana huko kwa Wachina, unakuta sijui ni 3,000 unapata vitaulo kama vitano vinauzwa. Ukiweka na karibbon kako, you're good to go. Avocado soap jamani, zinapatikana Kenya. Sasa hivi you don't need to make an order in Kenya, unafanya zako tu exchange, unapata bidhaa. Okay, unaweka na business card yako hapo, au kama una brochure, Kitenge, Vitalize Women, Freedom, I mean Berry Nectar, just simple as that. Okay? Video kama hizi jamani, hizi video tukienda kule kutafuta page za Forever, sijui Forever Scandinavia, Forever UK, sijui Forever wapi wapi huko, wanazo hizi videos, a lot of videos, so you can always use them to make your page alive, kupost kwenye story zako, lakini kukumbusha wateja wako kwamba there is this thing ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama yani it's all about wewe sasa kujua kabisa okay. Sometimes pia jiwaze na wewe mwenyewe kwamba okay, this holiday season mimi nikipata kalaki kangu katano nikienda kule Moshi nitasumbua sana. Kwa hiyo unajua kabisa nipate 500,000 nahitaji kufanya CC zangu hizi maybe CC mbili tu na 500,000 yangu, so why not? So hakikisha unajua how much wewe mwenyewe unahitaji Disemba. Pia itakupa push. Ukijua mimi Disemba nahitaji kiasi fulani, itakupa push ya kuweza kuweka nini, kustrategize mauzo yako ambayo unaenda kuyafanya mwezi huu wa Disemba. Mimi nahitaji 1 milioni ili nifanye ABCD during the holiday season or maybe Christmas nifanye hivi. Unajua nahitaji kufanya my 4 CCs na kamilioni kangu pap hichi hapo. So you need to know wewe mwenyewe unachokihitaji au una lengo gani la kifedha au lengo lako lote ambao uko nalo this December, I mean December. So however, holiday season is not just about increasing sales, it's also about connecting with the people around us, giving thanks and celebrating. Guys, if you can't go extra, extra, extra mile, do it with a handwritten note, jamani. Just a thank you note. Yani just connecting with people. Hata kama ni mteja tu wa kawaida, just a thank you note. Hata kama hajanunua bidhaa this time around na huwezi kumpa zawadi kubwa, basi ka lip na ka thank you note, thank you for being a loyal customer. Thank you for being a good user of our products. Thank you for anything, handwritten notes. And I know handwritten notes zina matter zaidi kuliko hata zile ambazo zimekuwa printed. So I know tunavyoenda kuweka hivi vitu kwenye practice, maana yake zitaenda kutusaidia pia kufocus in 2025. Unajua kama hii December kweli tukafanya hivi vitu hapa ambavyo tumeviongea, and let me remind you this, you don't need to do hivi vitu vyote, chagua vyako viwili hadi vitatu tu. Ukifanya hivi vyote utakuwa unatu confuse. Yani sisi huko your followers utatu confuse. Leo una hichi, kesho una hichi, kesho kutwa. Focus na viwili vitatu tu. You don't need all of them. Huwezi ukapost leo sijui free delivery, leo sijui nini. Mambo ni mengi, chagua vyako viwili vitatu. And then I know unavyofanya sales manake na kujengea momentum ya kuanza 2025. Yani kama huu mwezi ukafanya zako your 4cc, your 5cc, your momentum ambayo utaanza nayo 2025 itakuwa kubwa. Lakini pia solid retail base on the back of the next 4 week work. Hizi wiki 4 inaweza ikatupa a solid retail base kutokana na vitu ambavyo tunaweza tukavifanya ndani ya hizi wiki 4. Lakini pia wanakwambia happy customers, more customers. You know, when you get a happy customer, atakuwa your brand ambassador, ata advocate your products to other people at the same time. Lakini hata zile tu Mteja anakutumia message ameridhika na service yako ukaposti. Kuna mtu mwingine hajawahi kununua kwako, atatamani kununua kwako. Experience hicho kitu huyo mwingine ame experience. Lakini pia business opportunity for all customers. Your customers can keep on remaining customers, lakini you never know, end of the day mtu ka enjoy product, kapenda bidhaa, baadaye akaamua kuwa pia an FBO like you. January campaign ya weight management. My people, tukumbuke January tunakuaga tuna weight management campaign. After holidays, people want to cleanse, people want warudi kwenye shape. Holiday watu wengine wanakula ovyo na vitu vya namna hiyo. So during mwaka mpya unavyoanza 2025 huwaga tuna campaign za weight management. Kwa hiyo kama umefanya vizuri this December, kuna new leads umepata, kuna new numbers umepata, kuna watu wapya umeconnect nao. Kwa hiyo manake itakusaidia pia kwenye campaign ya mwakani 2025. Lakini pia that means your January to March will be a great quarter of the year at the same time. So my people, having said all that, niwashukuruni sana kwa muda wenu. Sijui kama tuna muda wa kutosha kuweza, kama mtu ana maswali. Kiongozi, tuna muda kweli? Okay, let me give 10 minutes, I mean 5 minutes. Kama kuna mtu ana swali, you can ask swali lolote regarding what I've shared and I'll be happy to answer. Okay, video nitatuma. Naona mtu hapa ameandika video nitume, nitatuma kwenye group. Is it possible to get your number? Yes, it's possible to get my number. Mimi nitatuma video kwenye group hapo, you get my number from the group. And utaiona hapo, nitatuma video, so you'll see my number hapo. Okay, sasa sidhani kama kuna mwenye swali au kuna mwenye swali. Kama kuna mwenye swali, I'm giving 5 minutes. Okay, niwatakie Okay, ni kupiga kazi tu. Yes. Awesome guys. So niwatakie Jumapili njema, lakini mwezi Disemba mwema. Let us go out there, let us have fun as we do this because I know everything ambacho tunaenda kukifanya hapa kwanza it's going to be fun. So we are going to enjoy the process sisi wenyewe pia. So all the best, amazing people. It was great having you all kwenye hii meeting. Asanteni sana. Natuma videos and any messages ambazo nimeziposta hapa nitazituma kwenye group. Asanteni sana, usiku mwema.